Sasa mke wangu, mimi katika harakati za kutetea penzi langu kuna ubaya? Eh? Kuna ubaya gani hapo? Mimi nilikuwa natetea penzi langu.
Ah, penzi linatetewa hivyo. Ile aibu ungeiona wewe tu, tungekuja kumalizana ndani. Siangeisha, unapita mtaa mzima. Mtu mtembea na mke wangu, sijui nini, sijui nini. Unafikiri sifa? Wewe ndio una mke peke yako? Eh? Ndio una mke peke yako wewe? Unasimamisha vulana barabarani. Chiko, ukupenda sio kama sikupendi, nakupenda mpaka jisikia vibaya. Lakini kwa hili nimeshindwa, unaondoka humu ndani.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Heka heka atena uchawi
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendu. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
heka heka mitaani.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, yalau, yalau. Ah, ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Tungekuja kumalizana ndani. Siangeisha, unapita mtaa mzima. Mtu mtembea na mke wangu, sijui nini, sijui nini. Unafikiri sifa? Wewe ndio una mke peke yako? Eh? Ndio una mke peke yako wewe? Unasimamisha vulana barabarani. Chiko, ukupenda sio kama sikupendi, nakupenda mpaka jisikia vibaya. Lakini kwa hili nimeshindwa, unaondoka humu ndani.
Maneno unayatupa hayo mke wangu. Haya mambo yanazungumzika, hebu twende ndani basi.
Wewe usiniletee habari zako, ukazungumze na nani? Ukazungumze na nani? Kama Chiko nimeshindwa kuzungumza na wewe ndani, nitakuja kuzungumza na wewe hapa? Nyumba nimejenga kwa uchungu Chiko. Umenielewa eh? Hii nyumba nimejenga kwa uchungu. Kukuchukua wewe mume wangu kukaa ndani unioe, nataka heshima. Kwa nini unanidhalilisha mimi? Kwa nini unanipa shida mimi Chiko wewe? Kwa sababu gani? Ondoka. Chiko, ondoka humu ndani. Ondoka Chiko. Chiko toka.
Sijakuona kupita mtaani kule muda mrefu.
Ah, mi pale sipitagi mara kwa mara. Yaani pale nikipita huwaga labda nina sababu ya maana. Ila mara nyingi niko zangu nyumbani nimetulia.
Mm. Ah, yaani nikwambie kitu. Unajua wewe ni mdada wa tofauti. Yaani kila unapopita na kuangalia. Sema da, ipo siku moja tu nitamfuata na kumweleza hili. Yaani kiukweli wewe huna shida yoyote. Kwanza upendi makundi, mfano labda kundi lile kina Pili Magoga wewe haupo. Yaani uko unaishi maisha yako ya kawaida. Yaani kifu mimi napenda jinsi unavyoishi.
Hayo mimi ndo maisha yangu. Unajua hapa mtaani mimi napita tu. Nilikuwepo huko naishi, nimekuja hapa nitaishi kwa muda mfupi pia nitaondoka. Sasa kwa nini niishi kwa makundi? Eh? Sijui niwe timu nani, timu nani. Ah, mimi maisha siyawezi. Mimi naishi na kila mtu yani atakayekuwa rafiki yangu sawa, atakayeniona mimi sifai pia sawa. Alafu pia inachangia na malezi. Mimi nimelelewa hivi bwana. Mama amenifundisha kuwa na amani na kila mtu. Haina haja ya kuchukiana chukiana makundi, mimi sitaki.
Basi mimi mwenyewe natamani niishi kama wewe hivyo ulivyo. Ila da, shogangu hapa mtaani kuna heka heka.
Yaani mara utasikia huyu kagombana na huyu kisa umbea, mara utasikia huyu kamchukua bwana wa huyu, mtu anachanganya wanaume hata watatu, mtu anachanganya wanawake hata sita. Yaani ni mtihani mtupu mtaa wetu na matatizo.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana mitaani.
Shemeji vipi?
Salama.
Unatoka wapi huko?
Shemeji, hivi unajua yule mwanamke amenifukuza na mimi sina namna, kwa sababu pale ni kwake, siwezi kung'ang'ania.
Kwa hiyo huko unaelekea wapi?
Hapa kiukweli sina uelekeo maalum, ila nilikuwa tunatafuta sehemu ambayo imetulia niweze kutulia zangu, nipoe, then nikiamka najua kabisa kwamba nitapata akili mpya, nitajua wapi naelekea.
Pole.
Asante sana shemeji.
Basi twende nyumbani, twende ukapumzike kidogo, akili ikae sawa, zenu utajua pa kwenda.
Shemeji, hapana, nashukuru sana, nashukuru sana shemeji. Acha tu mimi niende hivi nikaendelee na harakati zangu, nitajua huko nafanya nini.
Hayo ndo mambo ya mtaani kwetu kwa kweli. Unajua mpaka sasa hivi watu washachukulia kawaida eh? Japo mwanzo tulikuwa tunashangaa, ila sasa hivi kawaida. Mwanaume kuwa na wanawake zaidi ya 5 6 ni kawaida kwa wao wanavyoona. Lakini mimi siwezi. Yaani nini kwenda kujiingiza kwenye kundi ambalo mwanaume ana wanawake wengi? Eh? Unajua ana madhara gani? Ana magonjwa gani? Ana matatizo gani? Na mimi nijiende nijiweke hapo hapo. Hataki kuishi hivyo. Si unanielewa? Yaani unatakiwa mtu uwe na maisha yako, usiwe na makundi, usiwe na visa, usiwe na mikasa, usiwe na matatizo na mtu. Hata wewe pia unatakiwa uishi hivyo hivyo. Hivi unajua na wewe kuna mambo yako nimesikia ambayo yanatia sana aibu. Unajua kama sisi wanawake ni rahisi sana kudhalilika kuliko mwanaume. Eh? Yaani wewe unaweza ukawa uko na mahusiano au umefumaniwa na mwanaume lakini ukaonekana wewe kahaba. Ila mwanaume akafumaniwa na mwanamke akaonekana yeye rijali. Sasa kwa kitendo kama cha kwako, wewe ndio umedhalilika sana kuliko yule mwanaume. Embu wanawake tufike hatua tujitambue, tujithamini. Ukishajitambua wewe nani, ukajipenda, ukajielewa, hakuna mtu atakayekupelekesha. Utaishi maisha yako. Sio, unanielewa? Ila tuachane na hayo, usijisikie vibaya. Wewe kubali lile tukio lishatokea, sawa? Alafu binadamu tumeumbiwa kusahau, na wewe jiweke kuwa mtu mpya, jibadilishe, achana na makundi, acha kushusha utu wako kwa sababu ya kitu, yani kitu fulani upate, alafu uone utakavyoishi. Utakuwa na amani, kila mtu atakuheshimu katika huu mtaa. Ila usijisikie vibaya.
Ni kweli kwa sababu mwenyewe hilo tukio limetokea, lakini hata sijalipenda. Sema
Na ndio lishatokea, huna la kufanya. Wewe sasa hivi badilika tu.
basi sawa, mimi nimepita tu kusalimia. Nashukuru sana kwa muda wako. Basi nitakuja siku nyingine.
Ah, karibu, lakini ndio isiwe kama nimekufukuza.
Mimi siwezi kukuacha. Kwa hiyo utakoniambia shemeji, siku nyingine ukinikuta mimi niko kwenye matatizo utashindwa kunisaidia. Kwa sababu hili ni tatizo limekukuta na limekukuta kwa dada yangu. Mimi nakuachaje sasa? Hebu tuende nyumbani kwanza ukapumzike, utulize akili. Baadaye ndo utajua unaenda wapi.
Nafahamu shemeji, lakini ni bora ungeniacha tu mimi niende. Haina shida, nashukuru sana kwa wema wako.
Hapana, mimi siwezi kukuacha shemeji. Twende nyumbani ukapumzike kidogo, utulize akili. Mimi niandae riziki ule, alafu utajua pa kwenda.
Basi sawa, haina shida. Umeshazungumza shemeji yangu, naanzaje kukupinga?
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani.
Za siku ba mdogo.
Salama, habari za nyumbani?
Nzuri. Shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Baba, kutana na rafiki yangu anaitwa Pendo. Tunakaa wote kule nyumbani, ni mpangaji mwenzangu, ila tunaishi kama ndugu. Baba, sisi tumekuja hapa Tulikuja kutafuta chumba, lakini nikamwambia mwenzangu kabla hatujafanya taratibu zozote twende kwanza tukaonane na baba yangu, maana anaishi hapa hapa karibu. Kwa hiyo ndo tumekuja baba yangu.
Ni kweli kabisa. Sasa eneo gani ambalo mmepata chumba?
Sio mbali na hapa, ni hapo kati hapo. Kuna dada mmoja ndo mwenye nyumba anaitwa Pili Maboga.
Kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi mimi?
Pili Maboga,
Eh,
mmeshalipa hela?
hapana, bado hatujampa.
Pili, habari nyingine kabisa mwanangu. Sasa kwanza niwaeleze tu sifa za Pili, kisha mkiona inafaa kuishi mtaishi. Katika watu ambao hapa mtaani wana sifa chafu, Pili namba moja. Pili hana heshima, Pili hamuogopi mtu, Pili analopoka lolote analolitaka. Na Pili ndani ya nyumba yake ana uwezo wa kukuamrisha wewe upike chakula umpe yeye. Pili akitaka kufua utampa beseni, maji na pengine umfulie kabisa. Pili huyo unayemsikia. Pili taarifa zake ninazo hapa chungu mzima. Kila siku tuna kazi ya kusuluhisha matatizo ya Pili. Sasa mwanangu, nakuomba uwe makini sana na Pili. Tena nashukuru kwa vile umepita hapa na nimekupa hii taarifa. Kabla hujalipa hiyo pesa, katafute sehemu nyingine.
Ila kweli baba, kwa sababu tumefika ile nyumba imepoa kama hamna wapangaji, nikahisi jambo. Kama mama mwenye nyumba sio mkorofi, kuna jambo.
Mawazo yako yako sahihi kabisa. Kwa hilo unalolisema ni kweli.
Hamna kitu kinachoendelea. Mimi shemeji nimekutana naye njiani. Dada kule amemfukuza. Kwa hiyo nimeona kama ni mtu alochanganyikiwa, yani haelewi anaenda wapi, yani kapoteza mwelekeo. Kwa mimi nikaona bwana nimchukue nije naye nyumbani, atulie, atulize akili yake. Alafu baadaye atajua wapi pa kuelekea.
Kwa hiyo hapa kwako sasa hivi kumekuwa misili ya kituo cha watoto yatima au kituo cha msaada, si ndio? Kwamba mtu yeyote anayetangatanga huko asiye na makazi maalum anaweza akaja hapa akasaidiwa.
Kabe, ukiongea hivyo na maana na wewe mtoto yatima. Yule mimi ni shemeji yangu, nimemkuta kwenye matatizo. Siwezi kumwacha akiwa katika hali ile. Kwa hiyo nimemwona bora aje atulie hapa, baadaye atajua mwenyewe ataelekea wapi. Alafu unavyoongea hivyo Kabe, wewe si unakuja hapa kwangu unapumzika. Eh? Unalala, unakaa, unakula. Wewe ni yatima?
Sawa, acha niende tizi. Siko sawa.
Kabe, una shida gani wewe? Mbona uko sawa?
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama shemeji. Karibu.
Vipi, mbona unaonekana hauko sawa?
Acha tu shemeji.
Ah, hapana bwana. Mimi sijakuzoea hivyo. Yaani nikikuangalia uso wako unaonekana ni mtu ambaye umetoka sana kwenye kilio. Uso umevimba na sidhani kama uko sawa.
Shemeji wewe acha tu.
Okay, anyway, hebu tuachane na hizo habari. Nilikotoka nimekutana na ndugu yangu Chiko. Lakini na yeye nilipomwangalia ni mtu mmoja ambaye kama kuna kitu ambacho cha utofauti baina yake na wewe. Hebu niambie ukweli, nini shida? Kuna nini kati yenu?
Shemeji, kama unavyojua mimi mume wangu nampenda sana. Sana shemeji, naongea na mimi naumia. Mume wangu nampenda mno. Mno shemeji. Lakini kama kuna kitu ulikisikia hapa katikati, juzi kati, watu waliopata matatizo pale gesti ni mimi. Mume wangu alichokifanya sio kitu kizuri. Kanizalilisha sana mimi mkewe.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante. Kwa sababu yeye kama mume wangu, yeye ana mapungufu mengi sana shemeji, lakini namvumilia. Anasimamisha watu njiani, anapita anaongea njia nzima kuhusu mimi, hata akitembea na mke wangu. Kiufupi tu, shemeji, mume wangu kanizalilisha mno.
Pole sana shemeji. Lakini mi kubwa ninaloliona hapo, kama ulivyoongea hapo awali, nyinyi ni wanandoa, haina haja ya kuwa na kwenye magomvi kama hayo. Yaani mambo ya kugombana gombana kwa wanandoa sidhani kama ni sawa. Kila kitu kinazungumzika hapa chini ya jua. Mnayo nafasi bado ya kukaa chini, kuangalia wapi mlipojikwaa na kukosea, mkasahihisha hayo makosa yenu, mkaendelea kuishi kwenye maisha yenye amani na furaha kama zamani. Nafikiri hiyo ni nzuri zaidi.
Mume wangu, sasa nimetaka kukuita tena mume wangu. Samahani shemeji. Mimi mume wangu nampenda sana. Nafikiri wewe mwenyewe unajua, unaona hata hapa ninaita mume wangu. Sio kama mimi namchukia, hapana, nampenda lakini kwa hili hapo sasa hivi kuna mitandao, hebu niambie nani na nani walioyaona haya mambo. Hii si aibu hii shemeji. Si aibu hii mimi kanifanyia.
Sawa, mimi nisikae sana na nisije nikaiba muda wako bure. Acha nikaendelee na mambo yangu mengine, ila nafikiri tutayapambania haya mambo yatakaa sawa.
Shemeji, samahani. Kuna kitu nataka niongee na wewe.
Maongezi
Ndio.
haya haya au mengine tena?
Mengine shemeji. Twende ndani. Nasahau kila muda nachanga.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo, heka heka mitaani. Uongo huo, heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo, heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa, heka heka mitaani.
Maliza basi hapo mamtu, tunywe chai bwana. Utaosha hadi saa 7 hapo.
Ah, usinipelekeshe. Wewe umekula ubwabwa wote ulitegemea nini? Mimi mwanzo nilikuwa na njaa vile vile.
Kwani vitafunio hamna bwana? Si vipo vitafunio vingine?
Si nilikwambia unibakishie wali. Mzee unamka saa 12 kwenda kazini, wewe unamka kula.
Kwa hiyo.
The size.
Salama, karibu.
Pili maboga. Hivi unajua nakukubali sana wewe dada. Yaani unaishi maisha yako, ni mtafutaji, mpambanaji, unajipenda, unajielewa. Yaani mimi kuna vitu najifunza sana kupitia wewe. Ila kwenye masuala ya maisha.
Good, excellent baby.
Lakini wewe ni mpumbavu.
Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo. Heka heka mitaani. Uongo huo. Heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo. Heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa.